Vitu kama hivyo.
Sasa juzi kupitia kwenye ukurasa wako wa Instagram, baada ya Yanga kuposti kile ambacho walikuwa wamekifanya kwamba Yanga TV sasa hivi itakuwa inaonekana kwenye kingamuzi cha Azam, ukaandika appreciation post kwa Ally Kamwe kwa kile ambacho amekifanya muda mfupi ambao ameingia Young Africans takriban siku 100 mpaka sasa, ukawatag wakina Priva lakini pia Alwatan kama watu wa kitengo cha habari. Kwa namna ambavyo umeandika ni kana kwamba umefurahishwa na kile ambacho Ally ameenda kukifanya na kukibadilisha pale Yanga.
Sijafurahishwa ila nimeheshimu.
Umeheshimu. Kuna kufurahishwa na kuheshimu.
Na kuheshimu, naheshimu kwa sababu unajua kutoka moyoni kabisa. Yaani tulipofikia tumefika mahali ambapo walau vijana tunapata fursa kwenye sekta nyeti sana za taasisi kubwa. Ukizungumzia Simba, ukizungumzia Yanga, zungumzia Azam Media, sijui zungumzia Azam FC. Yaani taasisi kubwa nyingi tu ukiacha hizo, na sio tu kwenye soka, mpaka nje ya soka. Unaniona mimi? Mimi natangaza mpira Azam TV. Ukifuatilia umri wangu ni kijana mdogo tu, lakini kampuni imeweza kuniamini, kunisimamisha mbele na nikazungumza kwa niaba yake na umma. Unajua yanafanyika mengi we, lakini ambaye nakuja kuiwakilisha, ambaye nabeba taswira ya Azam TV sasa dakika 90 za mpira. Muda huo mtazamaji hajui kuna mtu ameshika kamera ndo anapiga ile picha. Muda huo hajui mtazamaji kwamba kuna mtu ana switch zile picha. Muda huo ananizingatia mimi. Namsikiliza Mwakalobo picha ile na namsikiliza Mwakalobo. Hii scenario, hii action tu hii ni kubwa mno mno, sababu ninayezungumza ni mimi. Chochote nitakachoongea imesema Azam, lakini ni Mwakalobo alikuwa anaongea. Unaona Ally Kamwe ana muda mfupi tu pale akiwa katika idara ya habari na mawasiliano, yeye ndio mkuu, lakini chini yake ndio hiyo kuna hiyo digital nini ambaye ni mkubwa ni Priva. Wote hawa wanafanya kazi kwa kushirikiana nao. Inawezekana mpango ni wa muda mrefu, lakini je, waliopita waliweka nguvu kiasi gani kwenye idara yao kuona kwamba hiki kinafanikiwa? Sawa. Mwisho wa siku kwenye mambo ya uongozi haya huwa tunamwangalia signatory. Yaani tunamwangalia kiongozi anayehusika na eneo fulani, unamappreciate kwa nafasi yako. Lakini mimi pale sija appreciate idara. Kwanza nime appreciate Ally Kamwe yeye binafsi, namfahamu, nimefanya naye kazi, kijana ambaye ameingia, kitu kama hicho kinatokea wakati yeye yuko
Ndani ya ile idara.
kwenye hatamu. Lakini wakati huo wameenda na vijana wenzake Privadinho wakachukua pale na Abdulaziz kuongeza nguvu, na tunaona vitu vingi sana. Ukipita account ya Instagram ya Yanga, labda YouTube kule channel, utaona kuko vizuri, ni kwa sababu ya hii timu ya hawa vijana. Kwa hiyo focus yangu kubwa ni namna ambavyo vijana wako kufanya jambo lao na linafanikiwa. Kwa hiyo mimi na niliandika ile from deep inside my heart kumpongeza Ally Kamwe. Kitu kizuri kinatokea wakati yeye ndio yuko pale kwenye idara ya habari na mawasiliano kwa umma ndani ya Yanga, lakini sio peke yake, nyuma yake ndio kuna Privadinho, kuna Alwatan na Abdulaziz ambao wale kwa pamoja anafanya nao kazi kuhakikisha haya yanafanyika. Yeye jukumu lake pengine ni kuwasiliana na idara ya juu huko Ally Kamwe, kwamba bwana hiki kitu kifanye, hiki kitu kifanye hivi, tutaenda hivi, pamoja na marketing huko nini. Lakini mwisho wa siku pongezi kwa Ally Kamwe, pongezi kwa Priva, pongezi kwa Alwatan na wengine wote ambao wanahusika na kile ambacho kimetokea.
Umemaliza ndugu yangu?
Mimi nimemaliza.
Tetesi za usajili kama kumepoa mjini hapa. Yaani tetesi tetesi zinaamsha amsha unajua. Yaani ukisikia saa 5 mtu unaweka bando, unatulia unasikiliza. Yaani kama kumepoa mjini, wala subiri si dirisha lifungwe.
Hapana, hapana. Inawezekana timu zimejitosheleza pia.
Unajishoteleza. Ila ndio kile kipindi ambacho watu wanakuwa na hamasa hamasa za mtandaoni.
Yaani unajua timu zimejitosheleza, yani hawachanganyikiwi sana. Wale majiant Simba, Yanga wametulia, yani hawana papara nyingi kwa sababu wana wakati mzuri kwenye ligi, wanashinda, mambo yanaenda. Unaenda kwa Simba wanashinda, mambo yanaenda. Huko Azam wanashinda, mambo yanaenda. Kwa hiyo ingekuwa nyakati ngumu, kuna timu ambayo imekuwa na mwenendo mbaya kwenye ligi na inakuwa imejitupa mazima kwamba Januari lazima tusajili hapo Kungekuwa na heka heka nyingi sana.
Nilikuwa na ikaika nyingi.
Timu nyingi sana zimefanya usajili, sio sana, lakini japokuwa Singida Big Stars wamesajili.
Wewe kama wako serious.
Kuna Ata, kuna Kazadi, kuna Marco Silva, kuna mwingine nani nimemtaja?
Huyu Kazadi, Kibabage, Kibabage, Kagoma, Kagoma,
Kibabage, Yusuf Kagoma, yeye wamemtoa Geita Gold 5.
Geita Gold.
Alafu kuna kama Mwarabu hivi, sijui nani yule ndo nimemsahau jina hivi.
Na kuna dogo mmoja hivi kama
6.
Ajibu.
Ibrahimu Ajibu 7. Januari hiyo. Wachezaji 7. Ai, Singida.
Kama msimamo na uona mechi zilizosalia.
Hao Singida Big Stars wako top 4 bwana.
Wako top 4.
Na ndo sababu ambayo imewafanya waalikwe pia hata Mapinduzi Cup.
Waliko, yes.
Na aliye nyuma yao wamemwacha alama. Hebu tuangalie hapa kwenye msimamo wa ligi kuu pale nani? I say,
Watu wako serious kama kuna kitu kinatafutwa hivi.
Singida kama semu semu hivi.
Hawazungumzi lakini vitu wanavyofanya viko serious.
Nawaogopa kidogo. Kwenye Singida bwana wana alama 37, aliye nyuma yao ana alama 26.
Wanatishia amani. Namungo
Kwa hiyo ni tofauti ya alama 11.
michezo akiwa sawa 37 na 26.
Tofauti ya alama 11, alama nyingi sana hizo. Wastani wa mechi kama 2 labda na draw 2 hivi.
Alafu tofauti yake yeye na Azam ni alama 3.
Alama 3. Sijui unaiona hiyo mbio.
Alama 3.
Kwa hiyo kuna ligi hapa Azam na Singida Big Stars.
Kuna ligi kati ya Azam na Singida. Na ndio maana wakati tunazungumzia mechi yao
Alafu pia yani no, hadi Simba yumo hapo kwa sababu kama Azam ana alama 40, Simba ana alama 44.
hadi Simba 44.
Kwa hiyo hapa hawa watatu hawa.
Kwenye nafasi ya pili, ya tatu, ya nne kuna
Na Yanga kidogo ataingia kwenye hii ligi kwa sababu amemwacha Simba alama 6.
alama 6.
Wastani wa mechi 2 za ushindi.
Mechi mbili za ushindi.
Kwamba inaweza ikatokea akapoteza Yanga labda 2, akashinda labda Simba wakawa sawa.
Ikawa na muda wakawa sawa. Wakawa sawa.
Mpira una mambo haya.
Mambo tofauti
Au ikatokea Yanga amedraw 2, Simba ameshinda zote. Yanatokea. Au gap likaongezeka zaidi.
yanatokea. Likaongezeka.
Au Simba akadraw 2 au akapoteza, Yanga akaongeza alama 3-3 zingine mbele huko.
Simba atetereke akampa nafasi Azam na
Aise, pana ligi kali sana hapa. Nafasi ya kwanza hadi ya 4 wana ligi yao. 5 mpaka 12 hivi, mpaka 10 wana ligi yao bwana.
5 mpaka kwenye 10, kwa sababu mpaka kwenye 10 kuna tofauti ya alama 5.
Wana ligi yao. Singida lakini lo, all the best bwana.
Ndio maana nikakwambiaje mwanzo hapa kwenye hii mechi ya leo ni nusu fainali ya kule kwenye Kombe la Mapinduzi, lakini kuna ushindani ambao unahamia kule
Si kazi yetu kutazama. Ligi kuu ndani ya Mapinduzi Cup ndio kauli ambayo huwa anaitumia sana.
Ligi Kuu
Ligi kuu Tanzania bara ndani ya Mapinduzi Cup.
ndani ya Mapinduzi Cup.
Ardhi ya haina noma.
Nikushukuru Mwakalobo, nimefurahi.
Sasa sikupokea mwaliko bwana nani.
Kwa nini tena?
Mwaka mpya, yani sikupokea hata message yako.
Ila ushapita, hebu tusubiri yajayo.
Mwaka mpya umepita.
Tayari leo tarehe ngapi? Tarehe 7.
Ndio mwaka mpya umepita, si tuko mwaka mpya afu mwanzoni tu.
Hii Januari kwanza na vitu vingi tu iache. Sasa ngakualika alafu hata kusomesha tu mimi
Vitu vingi unasomesha. Wewe mwenyewe nini?
mambo mengi.
Wewe. Haya bwana.
Mwakalobo tulikuwa naye hapa tukizungumza kuhusiana na masuala tofauti tofauti ya michezo, tukigusia Simba ambaye ameelekea kule Dubai, Young Africans kwa vitu ambavyo anavifanya, akimzungumzia pia Ally Kamwe. Lakini kule Mapinduzi nini ambacho kinakwenda kujiri leo kwenye nusu fainali, Singida Big Stars dhidi ya Azam FC. Nani anaenda fainali, nani anamsubiri Namungo na Mlandege hapa wakacheza naye fainali? Ni jambo la kusubiri na kuona, lakini ni ligi kuu ndani ya Mapinduzi Cup, akisema hivyo Mwakalobo. Mimi ni Zaina Mohamed, Bruno Kalolela nyuma ya kamera.